Fungua Biblia yako, Injili kama ilivyoandikwa na Daktari Luka, Luka Mtakatifu sura ya 7, tasoma kifungu cha kwanza ambacho ni mstari wa kwanza hata ule wa 10. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza hata ule wa 10. Naomba waliokaa wasimame. Neno la Mungu linasema, alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, aliwatuma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wao. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu. Hebu kanisa zima tuseme, sema neno tu. Rudia tena, sema neno tu. Ndicho kichwa cha mahubiri yetu siku hii ya leo. Haleluya! Sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niwekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alimstajabia, akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Mtu mmoja aseme na iwe hivyo. Haleluya! Mungu aliye hai, niko tayari kama chombo, useme neno moja tu kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watu wako. Ponya maisha yao, ponya maisha yao, ondoa huzuni zao, ukawainue kwa damu ya mwana kondoo. Mila iliyotengwa ikang'oke, kuta zilizojengwa zikabomoke. Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu wa majeshi, ndilo jina lako. Umewatuma waingie kazini sasa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, na ijulikane Yesu unaishi. Ninaomba katika jina la Yesu, yeye aliye mtakatifu. Amen. You may be seated. Waweza kuketi. Sema neno tu. Mtu mmoja mwenye heshima, yeye aliyekuwa Mrumi, mtu mwenye elimu, mtu mwenye cheo, cheo cha akida kama mkuu wa mkoa hivi. Biblia inasema wakati huo utawala wa dunia ulikuwa chini ya Rumi. Ni maana hata Yesu yeye alisulubiwa kwa amri na mamlaka ya Kirumi. Yeye alikuwa na watumwa katika nyumba yake, na hata wasipokuwa watumwa, ukienda ikulu ya mkuu wa mkoa, ukienda ikulu ya Magogoni, ikulu ya Dodoma, wapo wafanyakazi. Mrumi huyu alikuwa hamwamini Yesu, Ama dini yake ilikuwa sio Uyahudi. Warumi wakati huo walikuwa wakiabudu dini, wakiabudu miungu. Lakini alisikia matendo ya Yesu Kristo akienda Uyahudi, akipita Galilaya, akitembea juu ya maji. Alijua ya kwamba Yesu Kristo mamlaka yake na nguvu zake zina nguvu. Anaweza akauambia upepo na upepo ukasikia. Anaweza akaongea na ardhi na ardhi ikatenda. Kwa hivi akasema, huyu ni Mungu ninaye mhitaji. Tena alishuhudiwa ya kwamba kama alikuwa hajakiri kumfuata Yesu Kristo, alikuwa ni mtenda mema. Yeye ambaye alikuwa alijenga mahekalu, alijenga masinagogi kwa ajili ya Wakristo. Hebu fikiria, Muislamu mmoja mwenye fedha anasema ninajenga kanisa. Ama yeye ambaye abudu Buddha anatoa milioni zake 100, anasema nanunua kiwanja na ninajenga kanisa. Ndivyo ilivyokuwa kwa akida huyu. Hivyo walivyowatumwa wale waende kwa Yesu, wakaenda kwa Yesu wakamwambia akida huyu anastahili kutendewa jambo hili. Sikia, Yesu ni mtu mwema sana, ni mtu mwema sana, alitujengea hekalu mahala tunapokwenda na kukuabudu Mungu wa kweli na uliye hai. Haleluya. Naye alikuwa na ufahamu ya kwamba hastahili, ndio maana kumsogelea Yesu. Wenye dhambi hawawezi kusimama mbele yake. Ndivyo alivyomwambia Musa, akamwambia Yoshua, mahali hapa ni patakatifu, nchi hii ni patakatifu, huwezi kusimama mbele yangu, maana utukufu wangu ni moto, ni moto ni moto unaoangamia, ni moto unaoangamiza. Siwezi kuchangamana na dhambi, siwezi kuiangalia dhambi na isihukumiwe, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Yeyote atendaye dhambi hawezi kupata nafasi, hawezi kunisogelea, maana ataungua, maana atateketezwa. Akawatuma watu, kamwambieni mwalimu, kamwambieni Yesu, kamwambieni mtenda muujiza, yeye aliye muujiza, ya kwamba yuko mtu nyumbani mwangu. Oh, haleluya! Yeye ambaye alikuwa na upendo kuangalia wale wanaokaa nyumbani mwake, akitaka ya kwamba wawe na furaha, wawe na amani, tamani moyo huo, akitaka wastawi, akitaka wawe wenye afya. Mtumwa wake alikuwa katika hali ya kufa. Lazima ufanye jambo ambalo wanadamu watashangaa na watajiuliza ilikuwaje. Haikuwa rahisi akida yule kwenda kwa Yesu asiyemwamini, kwenda kwa Yesu ambaye sio Mungu wa Warumi. Yesu akasema, kwa sababu ya mambo unayotenda, kwa sababu ya kazi unayofanya, nitakuja na nitasema neno, nitakuja na mtumwa wako atapokea uponyaji. Nami kwa jina la Yesu, nami kwa jina la Yesu ninamwomba Bwana ya kwamba kazi yako haitakuwa bure, kazi yako haitakuwa bure. Bwana, angalia huduma yako, angalia muda unaotumia, angalia jinsi ambavyo unajitesa kutangaza ufalme wa Mungu. Asikupite, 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 asikupite. Kazi zako, sadaka zako, fedha zako zikawe ni ukumbusho, zikaweke alama, ili siku ya wavu katika kalenda za kichawi Yesu Kristo mwenyewe asimame aseme sadaka zake zimeandikwa kwa wino wa Roho Mtakatifu, kwa wino wa damu ya mwana kondoo. Hivyo ninazuia kifo, hivyo ninazuia mauti, hivyo ninazuia kuangamia kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo ilivyotokea kwa mtumwa yule wa mtu wa Rumi. Alikuwa na fedha, hakuweza, maana alikuwa ni mtawala. Kama ni daktari, alikuwa na daktari ambaye anamwangalia afya yake, kama ilivyo kwa wakuu, kila wakati baada ya masaa mawili Wataenda kuangalia yuko sawa baada ya masaa 6, wataenda kuangalia yuko sawa baada ya masaa 12. Wewe fikiria sasa hivi Tanzania iko kwenye kampeni, kila siku asubuhi na jioni watu wanatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, wana madaktari. Baada ya muda inachukuliwa damu, wanapewa chakula cha nguvu, wanapewa madawa, kila kitu ili waweze kusimama. Alikuwa na uwezo huo, lakini alijua hana mamlaka juu ya maisha ya mtumwa ule. Alijua hawezi, madaktari wameshindwa, fedha zake zimeshindwa, ukuu wake hawezi. Akaenda kwa Yesu. Oh, haleluya! Yesu akaanza safari ya kwenda kwa akida yule. Akida aliposikia akawatuma watu wengine, akawaambia, kamwambieni Yesu, mahali hapa hapafai, mimi ni mchafu, mimi ni mwenye dhambi. Ni heri wewe unayejitambua, ni heri wewe unayejifahamu jinsi ulivyo mbele za Mungu aliye hai. Akawaambia, kamwambieni Yesu, sababu hiyo nifanya nisije kwake mimi mwenyewe ni kwa sababu ni mwenye dhambi, lakini nimwambie ninamjua yeye ni Alfa Omega. Mwambieni ninamjua ni yeye ambaye Musa aliwaambia wana wa Israeli jina lake ni Niko ambaye niko. Mwambieni ninatambua ya kwamba yeye ndiye Mungu ajaye, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mwambieni ninaamini ya kwamba yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Haleluya. Akasema sihitaji afike mahali hapa, maana nitaangamia, nitateketea. Kamwambieni Yesu ninayemwamini, kamwambieni Yesu, sema neno moja tu, sema neno tu. Hebu sema Yesu, sema neno tu. Yesu, sema neno tu, sema neno tu. Watashangaa, watashangaa. Oh, haleluya! Yeye alisema neno kwa Sara, aliwatuma malaika, nami naamuru watatumwa wajumbe kwa ajili yako. Wakamuuliza Ibrahimu, yuko wapi Sarai? Wakasema neno moja. Oh, haleluya! Wakati huu, tarehe, mwezi huu, mwaka ujao, maziwa yako yatanyonyesha, mikono yako itabeba mtoto. Anasema neno moja juu yako siku ya leo, nami natamka, nami natamka, nami natamka kwa ajili ya ndoa yako, neno moja tu linatamkwa leo, nami natamka kwa ajili ya maisha yako, biashara yako, neno moja tu linatamkwa kwa ajili ya huduma yako, neno moja tu linatamkwa. Yesu ataliachilia neno, yeye hulituma neno ili upone. Pokea uponyaji, pokea uzima. Analituma neno, amesema nami, yeye anaamini kama Yesu alivyosema, namna hii sijapata kuona, hajatokea katika Israeli mtu mwenye imani kuu namna hii. Yupo mtu mmoja anayetamani kusikia Yesu akisema, hawa Misri mnawaona, mnawaona, you will see them no more, hamtamwona tena, hamtawaona tena. Yupo mtu mmoja ambaye anatamani Yesu aseme, songa mbele, songa mbele, uone wokovu wa Bwana. Oh, haleluya! Yupo mtu mmoja anayetamani kusikia Bwana akisema, usiogope. Bwana akisema, nitapigana na watesi wako. Anatamka yuko tayari, anatamka yuko tayari. Anahitaji upate imani kama aliyokuwa nayo akida. Sema neno moja tu, kwa neno nuru ikawa. Alisema iwe nuru, ikawa nuru. Iwe nuru kwako kwa jina la Yesu, iwe nuru kwako kwa jina la Yesu. Alisema ikawa jioni, ikawa asubuhi. Oh, haleluya! Si jioni yako, jioni ya mateso, jioni yenye huzuni, jioni ya kukataliwa, jioni yenye shida. Anatamka asubuhi, anatamka asubuhi kwa ajili yako, asubuhi yenye furaha. Haijalishi jioni imekuwa ndefu, haijalishi usiku umekuwa ndefu, kwa damu ya mwana kondoo neno moja linatamkwa, neno moja linatamkwa. Pokea sasa, uwe tayari, uwe tayari ya kwamba inaanza asubuhi, ya kwamba inaanza asubuhi. Maisha unayo Jioni yeye siku ya kwanza. Oh, haleluya. Tamka ikawa nuru, ikawa nuru. Wapo watu ambao wanatamani yeye aliyeumba, aliyeweka mbingu bila nguzo, atamke neno, agawanye maji na nchi kavu. Leo yanagawika, yanagawanywa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mamlaka ni yake na nguvu ni zake. Alipata Golgotha, alipata msalabani, aliposema imekwisha, pazia la hekalu likakatika, alishuka kuzimu. Sikia nikwambie, aliposhuka kuzimu, aliposhuka kuzimu, aliposhuka kuzimu, kuzimu ilikuwa imetaki, lakini kuzimu ilikuwa na furaha, kuzimu ilikuwa na furaha. Walikuwa wakimpigia shetani, wanasema umeshinda, wanasema shetani umeshinda, maana tumemsikia amesema imekwisha, amesema imekwisha, amesema imekwisha. Fumba nifumbue, fumba na kufumbua. Sekunde moja mwanaume akashuka, mwanaume akashuka kuzimu, hali ya hewa ikabadilika. Akamwambia shetani, uko wapi? Shetani uko wapi? Maana imeandikwa nitakuponda kichwa. Shetani akaweka kichwa, Yesu mwana wa Mungu akakanyaga, majini akashangaa, mapepo yakashangaa, majini yakashangaa, mapepo yakashangaa. Wakasema huyu mfalme wa kuzimu mbona amekanyaga kichwa? Chini ya kwa macho, mapepo hayaamini, vizigo haviamini, roho za wafu mizimu inashangaa, mizimu inashangaa. Mwanaume wanaume anamwambia leta funguo, leta funguo, leta funguo, leta funguo, leta funguo, leta funguo, leta funguo. Amenipa funguo za mauti na kuzimu. Ah, haleluya! Akachukua funguo, akachukua funguo, akachukua funguo, akachukua funguo, akaenda kwenye chumba cha mauti, akaenda kwenye chumba cha mauti, akafungua, akafungua, akamuuliza, wewe ndio mauti, wewe ndio mauti unayemeza? Hapana, wanasema tu hapana, wewe ndio mauti, wewe ndio mauti. Tangu leo, tangu leo wanaoliamini jina langu walitakaswa na damu ya Mwana-Kondoo hawatakufa bali wataishi, hawatakufa bali wataishi. Akachukua funguo, akaenda katika malango ya kuzimu, akafungua, akamwambia Elisha, bado uko hapa, bado uko hapa. Yohana Mbatizaji, umesahau niliacha ukate kichwa, niliacha ukate kichwa, nimekufuata. Ama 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 ama, njoo. Tamka neno moja, anatamka neno moja kwa ajili yako Yehova, anatamka neno moja kwa ajili yako Yehova. Yeye alifanya vita na akashinda vita. Alimtokea Yohana katika kisiwa cha Patmo, akamwambia I am the Alpha and Omega, mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho. Nimekitazama nalikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo, nami ninazo funguo, nami ninazo funguo, funguo za mauti na kuzimu. Yeye aliyefufuka, yeye aliyefufuka anasema neno moja tu, haijalishi wametuma majini na mapepo. Sikia nikwambie, Yesu alipofufuka, sasa shetani akabaki shingo linauma hoi, anajitutumua, anasema sasa, na watu wanasema nani nani, wewe mbona ulimshindwa? Wewe mbona ulimshindwa? Ndio maana hata leo wanauliza nani, jina gani? Yesu. Tukitaja jina Yesu unasema una nini nasi? Una nini nasi? Una nini nasi? Alifanya vita siku tatu, kuzimu ikataharuki, kuzimu ikataharuki. Watu ambao wamesimama ni chanzo cha magonjwa, chanzo cha mateso, chanzo cha kutaliwa, chanzo cha kushushwa, chanzo cha aibu ni watumishi wa kuzimu. Leo ninahitaji jina la Yesu. Amekuja, amekaribia, amekuja, amekaribia. Mwambie Yesu nitume neno, mwambie Yesu nitume neno, mwambie Yesu nitume neno, mwambie Yesu nitume neno. Biblia inasema katika Yohana ya kwamba akida aliporudi nyumbani wakamwambia mtoto amepona. Akawauliza ilikuwa saa ngapi? Wakasema ilikuwa majira ya mchana, ilikuwa majira ya mchana. Akasema ndio majira niliyomwambia Yesu aseme neno moja. Yeye hazuiwi na kuta, hazuiwi na kuta, hazuiwi na magereza, hazuiwi na milango. Uko shimoni neno linakufuata, uko kwenye magereza neno linakufuata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ng'ambo ya Wagerasi na wanafunzi wake siku walipotia nanga, mtu mmoja alikuwa amefungwa kwenye makaburi, amewekwa kwenye makaburi miaka nenda rudi, hakuweza kula chakula unachokula, hakuweza kulala kitanda unacholala. Yeye alikuwa mtu aliyekufa, lakini anaishi. Jeshi ya pepo lilipomwona Yesu, una nini nasi? Tunakujua unani mwana wa Mungu aliye hai. Je, umekuja kutuangamiza? Je, umekuja kutuangamiza? Wakaanza kunegotiate, wakaanza kunegotiate, pepo elfu na maelfu, pepo elfu na maelfu. Wale mapepo yakasema, tunajua jinsi ulivyoshuka kuzimu. Ngoja nikwambie, hata mapepo yanamwomba Mungu, yakasema, sema neno Yesu, sema neno. Maana yalimwambia Yesu, tunakusihi, tunakusihi, tunamwachia huyu tunatoka, lakini tuingie kwenye nguruwe. Hata mapepo yanamwomba Bwana, hata mapepo yanamwomba Bwana, hata mapepo yanaomba neema, hata nayo yanaomba neema. Yakasema usituangamize, leo yanaangamia. Yakasema usituue, tuamuru tuingie katika nguruwe. Sikiliza nikwambie, kila tatizo lako lina chanzo. Kama ni magonjwa, yupo yeye aliyeleta magonjwa katika maisha yako. Kama ni nguvu za giza, ni yeye aliyeleta maisha yako. Kama ni ndoa iliyoharibika, ni yeye aliye yupo ambaye ameagiza na kuzimu kuharibu ndoa, kuharibu familia, kuua biashara. Mapepo yakaamuriwa kuingia nguruwe, kuingia makundi ya nguruwe, na leo tunaamuru yarudi alikotoka, yarudi alikotoka, yarudi alikotoka. Nami naamuru, nami natangaza ugonjwa wako unamrudia mwenyewe. Nami natangaza, nami natangaza kila tatizo, tatizo katika familia, tatizo katika biashara, huzuni katika biashara, huzuni katika ndoa, popote pale, kukataliwa kwako, aibu kwako, ninairudisha, ninairudisha kwake aliyeileta kwa damu ya mwana-kondoo. Ninatamka neno kwake aliyeileta, atakuwa salama, atakuwa salama. Sema chukua, hebu sema chukua, chukua huzuni yako, chukua huzuni yako, chukua magonjwa yako, chukua aibu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, amina. Mwambie Yesu aseme neno moja, ni neno moja tu. Unajua katika mwili Bwana hawezi ukamwona katika mwili, lakini ulituma neno. Yeye ndiye aliyeumba mbingu na dunia. Kwa neno vinavyoonekana na visivyoonekana vilikuwa. Leo hii mwambie Bwana, niko tayari, niko tayari, yapo ambayo siyawezi, nimejitahidi sana, hakuna aliyenitetea, na utetezi wangu umenyamazishwa, na utetezi wangu naambiwa ni uongo, na maneno yangu naambiwa hayafai. Bwana sema neno, Bwana sema neno, yeye atasema neno. Haleluya, yeye atasema neno. Haleluya. Mungu wa miungu, Bwana mabwana ndilo jina lake. Yeye aliyegeuza maji yale machungu ali pale paitwapo Mara, leo atageuza neno lake. Ni nini unachotaka aseme maisha yako? Ni yeye aliye katika tumbo lako, ni uvimbe ulio katika mwili wako, ni huzuni kwa ajili ya watesi wako, ni umasikini, ni mume wako. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, yapo yaliyokufa katika maisha yangu. Akina yule alimwambia Bwana, mtumwa wangu yu katika kufa. Yapo mambo mengi ambayo yanakufa na unayaona yanakufa. Kwa nini uteseke? Hebu imba, mnaimbaje?
Kwa nini uteseke wakati Yesu yupo anakuita akupumzishe?
Salama.
Salama, salama.
Oh, haleluya! Yapo yanayokufa, yapo yanayokufa, nani anakaribia kufa? Mwambie Bwana aseme neno moja, hakuna linalo mshinda Yesu. Neno moja tu, nami amenituma ninatamka kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Simama pale ulipo useme neno moja, Tu useme, umwambie Bwana, yapo yanayokaribia kufa, huduma yangu inakufa, heshima yangu inakufa, nimekataliwa, biashara yangu ninaiona inakufa, huduma yangu inakufa, watesi wangu wana nguvu, nami siwezi, nami siwezi. Haijalishi ustahili, akida hakustahili, alimwambia Bwana, mimi ni mwenye dhambi, huwezi wala sistahili uingie katika nyumba yangu. Mwambie Bwana, yeye atapigana na wanaopigana na wanaopigana aliambia Yuda na Yerusalemu, usiogope majeshi mnayoyaona. Oh, Bwana, vita ni ya kesho asubuhi. Nendeni katika shimo, mtaona wakiangamia, mtawaona wakiteketea. Kwa nini hujasema? Kwa nini hujamwambia Bwana? Tuma ujumbe kwa Bwana. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Yesu Kristo yuko mahali hapa. Sema neno, mwambie Yesu, sema neno, mwambie Yesu, sema neno. Nimefika mwisho, sema neno. Biblia inasema yeye hazimii wala hachoki, akinena amenena, akitamka ametamka. Sikiliza nikwambie, wakati walipomwinua Yesu msalabani, waliweka kibao wakimdharau, waliweka kibao wakimdharau, wakaandika mfalme wa Wayahudi. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, wakidhani kwamba amedhalilika, wakidhani kwamba heshima yake wakaandikwa huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Lakini Mafarisayo na Masadukayo wali ita wakiuangalia msalaba umeandikwa huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wakaenda kwa Pilato wakasema imeandikwa ni mfalme wa Wayahudi, lakini sio. Pilato amuru ya kwamba kile kibao kifutwe. Pilato akamwambia lililoandikwa limeandikwa. Yesu atasema neno na hakuna atakayelifuta, hakuna atakayelifuta kwa jina la Yesu. Lililo neno la Bwana limenena na Bwana, lililoamriwa na Yesu limeamriwa, hakuna mwenye mamlaka ya kuliondoa. Uzima wako unarudi, uzima wako unarudi, furaha yako inarudi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Waliokunyeshea vidole wataona unainuliwa, waliokuweka kwenye mashimo wataona utatoka, waliokufunga wataona unafunguliwa, waliokukataa wakakufukuza wataona unapokelewa, wataona unakumbatiwa, wataona heshima yako inatukuzwa. Bwana wa mabwana ndilo jina lake, yeye ni mwaminifu, ahadi zake ni milele. Mwamini yeye, mwambie Bwana, ninajua mimi ni mwenye dhambi, lakini sema neno tu, tangaza ufalme wako nami nitakufuata. Ilikuwa hivyo kwa akida na mtumwa wake, na iwe hivyo kwangu.